Ramaphosa has over the last
Hii ni hatua ambayo imefikiwa na Afrika Kusini na kuhitimisha mjadala wa muda mrefu kuwa huenda rais wa Urusi Putin angekamatwa Afrika ya Kusini, huku wachambuzi wakiwa wameeleza hatua hiyo kuwa swala lenye mkanganyiko wa kidiplomasia kwa serikali ya Afrika ya Kusini. Msemaji wa Ramaphosa amesema uamuzi huo unafuatia mashauriano kadhaa yaliyofanywa baina ya Afrika Kusini na Urusi katika miezi ya hivi karibuni, huku maamuzi ya mwisho yakiwa yametolewa Jumanne usiku, huku kiongozi huyo wa Urusi analengwa na hati ya kukamatwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC, ambapo iwapo angeingia Afrika ya Kusini, serikali ya Afrika Kusini ingepaswa kumkamata. Katika nyaraka za mahakama zilizotolewa Jumanne, Rais Ramaphosa aliandika kwamba jaribio lolote la kumkamata rais wa Urusi Vladimir Putin ni sawa na kutangaza vita na Urusi. Hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa msemaji wa serikali nchini Urusi Dmitry Peskov, zinaeleza kuwa Rais Putin atashiriki mkutano huo kwa njia ya mtandao, huku wakisisitiza ni ushiriki kamili. Afrika Kusini ni mwenyekiti wa sasa wa kundi la nchi la BRICS zinazojumuisha nchi za Brazil, Urusi, India na China, huku viongozi wa nchi hizo zingine wakitarajiwa kushiriki ana kwa ana. Hizi ni Rubaa za Kimataifa. Mimi ni Mani Michael, endelea kusubscribe na kufuatilia chaneli yetu.